Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kwenye shughuli pale Bwawani kwa mchungaji Mahimbi, na wachungaji wale walisema wao kama viongozi wa dini wako na serikali, na mojawapo ya kazi wanaofanya ni kuombea serikali, lakini pia kumwombea Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tuko na watu wanatuombea katika nchi hii sisi kama viongozi. Kwa hiyo ni wajibu wetu kutenda yaliyo mema kwa manufaa ya nchi hii. Na siku ile napoongozana na Mheshimiwa Lusinde, Mheshimiwa Mwigulu akaniambia naona mmejichagua. Sikumuelewa. Baadaye akaniambia sinaona mnaenda wote Simba, mnaenda huko Mafinga mmechaguana, we Simba, Kibajaji naye Simba. Sasa mimi baadaye nikakaa nikaona ala, kumbe waziri wa mipango naye Yanga, waziri wa fedha naye Yanga. Of course mmeteuliwa, lakini mmetokezea ninyi wote Yanga. Sasa mimi ni Simba naeleweka, niwaombe kabisa, fanyeni kama yale ambao wanafanya Maxi Nzengeli na Pacome katika utendaji wa kazi ndani ya serikali. Nadhani mtakuwa mmenielewa vizuri. Najua wanasimba wenzangu hawezi kukubali katika hilo, lakini kuna hatua tukifika lazima tukubali ili tujipange. Kwa hiyo tumekubali wote, tunajipanga. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mtu juzi alikuwa ananiambia, naona wabunge bunge hili mmechachamaa. Nikamwambia kwa nini? Akasema ingekuwa wakati wote mko hivi hivi. Nikamwambia hapana, inategemeana na ajenda wakati huo. Kwa mfano, wakati ambapo yamefanyika mambo ya kupongeza tutapongeza, wakati mambo ya kusahihisha tutasahihisha. Ndio wajibu wetu kama wabunge. Kwa hiyo kwa wakati huu kwanza mimi nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Na ya kupongeza Mheshimiwa Mwenyekiti yako mengi, lakini mimi kwa niaba ya wana Mafinga nitasema moja tu, manake naweza nikamaliza muda wangu kabla sijaenda kwenye hoja ya kuchangia mpango. Moja la kupongeza ni swala katika elimu. Sisi pale Mafinga tuna shule ya msingi Mwongozo, ilikuwa na watoto kama 1800. Tumepata fedha, tumejenga pembeni shule ya msingi Muungano, tumepunguza msongamano kwa watoto. Lakini kata ya Boma ambayo ina watu wengi kuliko watu wote katika mkoa wa Iringa kwa mujibu wa sensa, na hapa pia nitumie nafasi hii kuwashukuru watu wa takwimu, walikuja kutujengea uwezo watu wetu namna ya kutumia takwimu katika kupanga mipango ya maendeleo. Alisema jana profesa, nadhani shukrani hapo, kwamba ile sensa ile sasa ikatusaidia katika namna ya kutumia takwimu kupanga mipango ya maendeleo. Na kuna kitu wale watu wa sensa walitufundisha pale, tulikuwa na viongozi wa dini na wazee, na wakaainisha kata gani na vijana wengi, kata gani na wazee, kata gani. Na pale tulijifunza kwamba hii kata yenye vijana wengi, maana yake inabidi mipango yetu ya kuweka shule nyingi ielekezwe kule, kwa sababu hao ni vijana ambao population wise wao wako kwenye stage ya kuongeza idadi ya watu duniani. Lakini viongozi wa dini mmoja aliniambia, nimejifunza mbunge hapa kwamba lazima nijue waumini wangu wazee ni wangapi, vijana ni wangapi, watoto ni wangapi. Hata tunapopanga mipango ya maendeleo ya kanisa letu au ya msikiti wetu, basi tunaendana na ile takwimu na mtawanyo wa idadi ya watu katika eneo letu. Kwa hiyo nawapongeza pia watu wa sensa. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais katika elimu. Tumeona madarasa, ukienda Itimbo pale kwetu Mafinga, ukienda Ndolezi, ukienda Sabasaba, na pale Ndolezi kata ya Boma tuna shule mpya ya sekondari ambayo ita accommodate sasa watoto wanaotoka kwenye shule hizi za msingi. Kwa hiyo itosha kusema kwamba sisi kama wabunge na hasa wabunge wa CCM, pale pa kukosoa na kusahihisha tutasema, pale pa kupongeza tutasema. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nijielekeze kwenye mpango. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimesoma mpango na kwa jinsi ya mpango ulivyo, maana yake ni kwamba ni wajibu wangu kama mbunge sasa kutoa maoni na mapendekezo kama ambavyo umesema mpango. Sasa hapo mambo nitashauri, kwa maana katika hii matarajio au maoteo ya bajeti ya trilioni 47 ina mtawanyo wake, kuna deni la taifa, kuna mishahara, kuna OC, kuna mambo ya maendeleo. Na fedha hizi tutazitoa wapi? Tutatoa mapato ya ndani ya kodi na yasiyo ya kikodi. Na wapongeza TRA, wamekuwa wakikusanya vizuri. Unaona yale maoteo, wakati mwingine wanavuka zile asilimia.
Kuna fedha ni mikopo na misaada kutoka nje. Sasa ushauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza, katika ukurasa wa 11 wa pepa ile ya Mheshimiwa Mwigulu amesema kwamba ukurasa wa 8 mikakati, amesema baadhi ya mikakati ni ile kuwa na one stop center ili kuboresha mifumo ya ukusanyaji pamoja na kutoa namba ya malipo jumuishi. Sasa hapa ni muombe waziri wa maliasili na utalii na waziri wa TAMISEMI. Sisi Mafinga Mufindi tunategemea misitu na tunategemea msitu wa Sawili. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati mipango ya serikali ni kuwa na one stop center, maeneo ya kukusanya makusanyo kwa jumuishi, sisi utaratibu uliokuwepo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mimi nikipewa ile bili na TFS kwa maana shamba la Sawili, ninapoenda kulipa mle mle ndani nalipa na fedha za sesi na fedha zingine katika ujumla wake. Sasa TFS wamekuja na utaratibu kwamba ile sesi awepo mtu wa halmashauri ya Mufindi, wa halmashauri ya Mafinga pale kwenye shamba la Sawili awe anakusanya. Sasa tunasema makusanyo jumuishi, one stop center. Kwanza tunatawanya nguvu na resource, lakini pili hatuwezi kukusanya ipasavyo. Kwa hiyo mimi naomba na nashauri TFS na waziri na wizara ya TAMISEMI tuendelee na ule utaratibu, sababu ndio maono ya serikali, lakini ndio utaratibu ambao una ufanisi. Mimi sina ugomvi na TFS na wala sijawahi kuwa na ugomvi nao. Naamini katika hili tukishauriana vizuri, tuendelee na ule utaratibu. Mtu akipewa bili alipe kwanza, hata ule mlipaji unampunguzia usumbufu. Lakini sambamba na hilo, ili tuboreshe na kuongeza makusanyo, mimi nashauri ndugu zangu tuangalie pia kwenye VAT, sio tu kwenye mambo ya misitu, hata katika upana wake tujaribu kuona, je, hatuwezi kupunguza ikawa user friendly, watu wakalipa kwa wingi, wakalipa kwa hiari kama ambavyo tumesema hapa. La mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili kutoka mwisho, wapi fedha zingine tutapata? Amesema hapa Mheshimiwa Kakoso, mimi nawashauri watu wa serikali, nendeni kwenye Hansard, kasomeni haya mambo ya hewa ya ukaa aliyosema Kakoso. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda watu waelewe hewa ya ukaa maana yake ni nini. Sisi wenye misitu kuna kitu ukanda wa bahari kinaitwa blue carbon. Ile pale misitu kile inachopumua wale wenzetu wenye maviwanda ndio inasaidia at least kwenye mambo ya climate change kuregulate hii hali ilivyo. Sasa kuna fedha na Mheshimiwa Rais kila mwaka anaenda kwenye COP, kwenye mkutano wa mazingira. Kwa hiyo tayari kama mkuu wa nchi tayari ameshatoa hiyo sapoti. Kwa hiyo wenzetu tushirikiane kwenye hewa ya ukaa. Kuna fedha kwenye mikopo, kuna fedha kwenye misaada, lakini kuna fedha kwenye biashara hiyo ya ukaa. Ninaomba sana. La mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, timu yetu ya JKT Queens, mimi ni mwanamichezo, jana imeshinda, iko kule Abidjan wakiwa na Masau Bwire msemaji, na ikifanikiwa kwenye mchezo ujao ikatoka sare itaingia nusu fainali. Kwa hiyo tunavyounga mikono michezo tuangalie Simba na Yanga, lakini tuunge pia mkono JKT Queens ambao wachezaji 100% ni wazawa. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja, na kama wana Simba nasema tumekubali, tunajipanga.
Asante sana Mheshimiwa Chumi kwa mchango wako. Mheshimiwa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.